Nzuri sana.
Ehe, sasa umetuma patanisho, unataka kupatanishwa na mke wako.
Yeah.
Nini ilitokea ndugu yangu Douglas?
Sasa Ghost,
Mhm.
tulikuwa tunaishi Kisii na bibi yangu.
Mhm.
Sasa kuna demu mwingine nilikuwa na yeye wa kando,
Mhm.
alikuja sasa kuniona.
Alikuja kukuona nyumbani kwako?
Eh. Sasa ni kwa jirani, sasa kwa jirani yangu.
Ehe.
Sasa tukaingia kwa nyumba.
Mhm.
Tulipoingia, huyu mwenye nyumba sasa, huyu rafiki yangu akapigia bibi yangu simu.
Mm. Hey, rafiki yako.
Ya.
Ehe.
Akamwambia niko na msichana kwa nyumba.
Mhm.
Sasa bibi yangu ndiye alikuja akatupata hapo.
Aliwapata mkifanya nini?
Sasa tulikuwa tunataka kutoka.
Kutoka.
Sasa tukitoka.
Mshamaliza. He, sasa ikakuwaje?
Sasa alikataa kuniongelesha kabisa.
Kutoka siku hiyo. Hii ilifanyika lini bwana Douglas? Ilifanyika lini?
Ilikuwa mwezi wa 7.
Mwaka huu.
Yeah.
Okay, tangu siku hiyo mke wako hajazungumza na wewe?
Sasa nampigia simu anakataa kuniongelesha kabisa, anasema hanitaki.
Hakutaki.
Yeah.
Okay, huu mke wako mmeona kwa muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3. Mna watoto?
Mtu mmoja.
Mtoto yuko na nani?
Sasa wako na yeye kwao.
Okay, Douglas una miaka mingapi wewe?
25.
Na yeye?
Ako 24.
Na huyu rafiki yako ambaye alikuuza?
Huyu ni mzee mkubwa, ako na 50 years.
Sasa mzee wa 50 ndio rafiki yako ndugu yangu. Yaani wewe una rafiki na mtu ambaye amekuzidi umri mara mbili.
Sasa alikuwa kama ni best yangu.
Ni best yako. Salala. Na mke ukimpigia simu anapokea?
Anapokea lakini ananiambia mimi alinisahau.
He, na ule mpango wa kando uliachana naye pia?
Ile sasa niliachana naye.
Haya, subiri hapo usikate simu. Nitajaribu kumpigia mke wako sasa hivi, sawa? Umelalaje?
Vema.
Jamhuri ilikuwaje?
Ah?
Jamhuri ulisherekea vipi?
Ilikuwa sawa.
Ilikuwa sawa eh?
Eh.
Sasa mi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo. Sijui kama umejua Radio Jambo.
Naijua.
Ushasikia habari za Radio Jambo eh?
Kabisa.
Unajua kitengo cha patanisho?
Eh.
Sasa imagine Irene leo mimi ndio wewe ndio unataka kupatanisha leo. Irene,
Aha.
kuna jamaa anaitwa Douglas anasema alikukosea sana na angependa kukuomba msamaha.
Aha. Aha.
Unamfahamu bwana Douglas?
Namfahamu sana.
Alifanya nini jamani?
Aliniletea tu msichana mpaka kwa nyumba.
Kwa nyumba yako?
Hapa jirani ndiye aliomba room tu akakuja naye hapa.
Aliomba room kwa jirani akaleta mwanadada mwingine.
Eh. Eh.
Na wewe ulijuaje?
Sasa si mimi nilikuwa tu nampigia simu nikiwa nimesimama hapo nje.
Uh-huh.
Kidogo tu nikaona pikipiki ikipita hivi, nikaona ni kama ni yeye.
Uh-huh.
Kusongea karibu, hey.
Mm.
Nikaona tu ni yeye, kuna huyo msichana. Sasa mimi nikangoja wakaingia kwa room,
Uh-huh.
ndo nikaenda. Sasa tukakuwa watatu kwa room.
What do you mean?
Si ndio? Ndio nikawapata tu hivyo.
Uliwapata kwa room?
Niliwaona alafu nikawafuata, nikangoja tu penye walikuwa wanaelekea, venye waliingia hivi.
Mm.
Pia mimi nikaingia.
Ukaingia kwa hiyo room.
Eh.
Sasa mkakuwa watatu.
Eh.
Na sasa hey.
Eh.
Sasa yeye alisema nini Douglas kuna wanawake wawili kwa room moja?
Sasa mimi alinitusi tu, mi nikawaacha, nikamwambia I just came to witness.
Mm.
Na hivyo ndio tuliachana. Sikumtusi ama sikumfanyia chochote wala huyo dem.
Mm.
Nilimwacha tu na yeye hivyo. Na nikaamua tu kufanya vitu zangu.
Kwa hivyo hakuna kitu walikuwa wameanza kufanya, walikuwa wameingia tu kwa room.
Eh?
Walikuwa hajaanza kufanya chochote, walikuwa wameingia tu kwa room.
Eh.
Okay. He, Bwana Douglas yuko hapa anataka kuomba msamaha. Douglas, ongea na mke wako.
Yes. Irene.
Mi ni mke wako tena kweli?
Irene.
Mhm. Yes.
Aki bibi, nakuomba tu nisamehe kwa yale nimekufanyia tafadhali. Siwezi rudia tena.
Mimi nilikwambiaje?
Yeah.
Naweza tu kusamea muendelee na huyu msichana, lakini siwezi kusamea tuendelee na wewe.
Tuliachana aki, siwezi rudia tena please baby.
Ai, it was over. Madhara yenye ulinionyesha mimi sijaiona hapa duniani.
Aki
Acha tu ikae.
siwezi, nakupenda Irene.
Ai, nilikuwa najua lakini ilishanga. Jua tu inaishanga hivyo.
Lakini siwezi rudia tafadhali. Nakuomba tu nisamehe kwa hayo.
Nilikusamea, mimi sijui tena umefanya makosa gani. Nilikusamea lakini utafute tu mwingine, lakini sio mimi.
Lakini si bado mimi nakupenda, si unajuanga hivyo.
Ai,
Sawa? Please. Siwezi rudia tu, nakuomba unisamehe hivi.
wewe utashangaa. Sio mimi tena.
Bi Irene,
Yes.
nimekupata. Maana yake yeye vile Douglas aliniambia, yeye anasema ulifumania sasa ile washamaliza ndio ukapiga mlango sasa.
Ah. Uongo. Huyu hawezi sema ukweli.
Mhm. Mm.
Na venye tu alinitusi, mi niliwaacha na yeye.
Mhm.
Sijui walienda wapi, sijui walimalizia wapi.
Mm.
Lakini venye niliwaacha hivyo ndio nituliachana hivyo.
Mm.
Nilimwacha tu hivyo kwa amani.
Hiyo siku ndio hiyo siku wewe ukakasirika ukaondoka kabisa kabisa.
Sasa si alinitusi, unajua kuna ile yenye mtu anaweza sema haki, nimefanya makosa lakini nisamee.
Kwani alikutusiaje?
Alinitusi akaenda na huyu msichana.
Bwana Douglas, wewe ulitusiaje bibi yako alafu ukaenda na mpango wa kando?
Yes.
Ilikuwaje ndugu yangu? Hata wewe pia si ulifanya makosa?
Nilifanya makosa lakini namuomba tu anisamehe.
Hmm?
Juu msichana tuliachana na yeye.
Lakini madharau ulimuonyesha ndugu yangu, uko na mwanadada mwingine, alafu baada ya hata at least ungesema tu okay, wewe mwanadada nenda, acha mimi niende na mke wangu. Wewe kwa nini ulidecidde kwenda na wewe mwanadada?
Nilirudi nikamwambia anisamehe. Nilirudi hiyo siku pia, sikulala na huyo mwanadada, nilirudi na yeye.
Ulirudi na yeye kunamaanisha nini?
Uongo.
Nilimpeleka kwao, nikarudi sasa kwa nyumba kuongea na yeye.
Mm.
Sasa akakataa kabisa.
Okay, Bi Irene,
Yes.
hii ndoa yenu ni ya miaka 3, si ni kweli?
Ni ukweli.
Na Bwana Douglas inaonekana kwamba amesononeka sana.
Mhm. Mhm.
Inaonekana ametaabika zaidi.
Mhm.
So mimi ningekuwa na kuomba labda umpatie one more chance.
Nikwambie si mara ya kwanza.
Mhm.
Hiyo tu ndio ilikuwa last chance na yenye alinionyesha.
Kwani alikutusi vipi? Alikuambia nini hiyo kitu imekukasirisha hivyo sana Irene?
Huyu kijana amenisumbua sana, mimi sitaki.
Mhm.
Ndo nimesema anaweza tu msamea aendelee kwa huyo na huyo msichana ama mwingine tu, lakini sio mimi.
Mm. Hey, Irene una roho ngumu.
Nishamsamea ya kutosha. Hapana.
Kwani kuna kisanga ingine alifanya ama ni hii ndio ilikuwa ya kwanza?
Mingi.
Ala?
Aki.
Na wanadada wengine tena?
Kabisa.
Like,
Akiweza kusema hivyo hii tafadhali.
Douglas, kumbe wewe ni mwanyaji.
Hapana,
Kabisa.
Eh?
hapana, sio hivyo ni gigi. Boss,
Lakini sasa kama mke wako anasema umepatikana mara nyingi, sasa kwani anadanganya? Si uko hapa?
ni mara mbili tu.
Mara ya kwanza ilikuwaje?
Ilikuwa ni msichana mwingine lakini pia na yeye tuliachana na yeye.
Tena. Hey, inaonekana wewe Douglas hautosheki na wanadada bado, na wewe bado ni mchanga, miaka 25 na ndoa yenu kwanza ni changa, 3 years tu ndugu yangu.
Ndio namuomba haki, nimeacha kabisa, siwezi rudia tena.
Hmm?
Ndio namuomba anisamehe tu, siwezi rudia tena.
Irene.
Hiyo hawezi acha juu venye nimemsamea bado haachi, ni kusema tu anasema na bado anarudia.
Lakini sasa hii unajua pia amekuja hapa Yeye mwenyewe ameconfess, amekubali kwamba alifanya makosa na amesononeka sana Bi Irene. Huoni kwamba umpatie just one more chance? Akiharibu bas hata aende wapi, that is the end.
Lakini mi nilishaamua, siwezi
Kabisa.
kabisa.
Haya, Douglas, maneno ya mwisho nataka kumwambia Bi Irene kwa sababu yeye amekaa na msimamo wake.
Yes. Irene. Aki baba ngabire ningwanchete tinkoirorera tafadhali. Nagosaba.
Hata kuongea hata French, mi nilishaamua.
Baba.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hey, Douglas. Douglas, hii imekuwa ngumu ndugu yangu, hata ukiongea Kifaransa Irene ni kama
Yes.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
ameshapata msimamo wake. Kwa hivyo pole sana, nafikiri sasa wewe.